Hakikisha usikose kusubscribe au kujiabonner kwenye chaneli yetu Kitoko TV, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kitoko TV, we are the best.
Hii ni Kitoko TV na mtangazaji hapa ni Crispin Raymond au kipenda nite Ray Chris. Na kwa siku ya leo tupo na mshikaji hapa, tupo mitaa kati hapa. Nafikiri mkimwona Blaza mnamjua kabisa ni mtu gani, lakini kwa wale ambao msiomfahamu mtakwenda kumfahamu kwa majina. Blaza, mambo vipi?
Matunda tu.
Kama kawa.
Kama dawa mwanangu.
Uko poa kabisa?
Fresh, usikie tu.
Poa mwanangu, la kuna wapendwa ambao wanakufahamu lakini kuna wengine ambao hawakufahamu. Hivi kwa majina unaitwa nani?
Okay, wamoja hupenda kuniita Nyani Dume, wengine hupenda kuniita Makiela, ila jina halisi ni Huseni Alex. Ila niita Nyani Dume tu.
Ya, kama mlivyoweza kusikia jina lake maarufu ama ambayo alipenda yeye kama yeye ni Nyani Dume. Poa bro, lakini nilipenda tukuulize maswali mawili matatu kulingana na maisha yako au kulingana na mishemishe zako hapa kempu. Je, hapa kempu unafanya issue gani?
Okay. Hapa tunajishughulisha na vingi. Unaenda kwenye kazi za mikono ama twende kwenye talanta, sijui unaniulizia kuhusiana na wapi? Kwenye kipaji au?
Tungesema labda tuende kwenye kipaji kwa sababu vijana wengi humu kambini wanapenda kufanya vitu kulingana na vipaji vyao. Labda nikuulize wewe yaani unasema una kipaji gani wewe kama wewe?
Okay. Mimi naweza nikasema Mungu amenijalia vipaji vyote, lakini kuna kimoja ambacho kimelala kwenye damu yangu ni uigizaji. Mimi mwigizaji, lakini I can make hip hop, naweza nikafanya dance, naweza nikacheza hata mpira, naimba hata gospel kanisani. But kwenye uigizaji ndo nimezingatia sana. Yeah.
Ya, kwa hiyo tuseme kwenye uigizaji ndio umesema kwamba una bezi sana na pia umesema unaweza kucheza mpira, gospel pia unapiga. Pia umeweza kusema kwamba uigizaji ndio tuseme upo sana, umewekeza sana pale. Tuseme unaweza kutuambia changamoto gani au tuseme maisha gani ambayo unapitia hapo kwenye uigizaji?
Okay, nimependa sana uigizaji mimi Nyani Dume, sababu uigizaji umenifanya niishi kama kila mtu. Na uwezo wa kuigiza kama askari, na uwezo wa kuigiza kama mchawi, na mimi sio mchawi ukizingatia.
Yeah.
Ina maana nimependa hiyo fani kwa sababu inanifanya kuishi hata na watu vizuri. Pia naweza sijafikia changamoto. Naweza nikasema nimependa uigizaji kwa sababu pia ulinipa ujasiri. Ujasiri wa kuongea hata kwenye vikao. Si ujasiri wa kuongea kwenye vikao tu, hata ujasiri wa kupanga mambo yangu. Ina maana kuna kitu kingine naweza nikaweza kuamua na ikanishinda, au pia nikatumia akili ya uigizaji ama akili ya maigizo ikanipa tena njia rahisi kwa ajili ya kuamua. Ila hakuna kitu ambacho kisichokosa changamoto.
Yeah.
Ya uigizaji kuna changamoto zake. Tuchukue kama kwenye mambo ya location. Location kuna changamoto nyingi. Kuna muda vyombo vikataa hata kuwaka. Kuna muda mnaweza kukawapo hata location huko na wasanii nyie kwa nyie mkaanza kujibizana hata vibaya. Kuna muda mmeshuti kabisa kwenye mshashuti mmemaliza movie vipande vikapotea. Au kuna muda mshatengeneza movie imeisha ikakataa kusoma au ikakosekana ikafutikana kwenye PC. Na movie zangu kama vile tatu ziliwahi kupotea kabisa. Wamekuja kuiba studio ya Msela, wamebeba kila kitu, yani kifaa. Movie kaenda kwenye PC zote tatu, na maana zikapotea vile. Sema changamoto zipo nyingi. Ya, zipo nyingi.
Ya, kwa hiyo umeweza kusema changamoto zipo nyingi na mojawapo umeweza kutuelezea kama hiyo hapo. Lakini tulipenda kufahamu, je, wewe kama wewe kwenye hiyo huo uigizaji wako unachukua talenti gani au tuseme unachukua nafasi gani kwenye uigizaji wako?
Okay. Tukichukua kwenye uigizaji kwanza mimi ni director. Mimi ni director Nyani Dume. Kwa hiyo karata zote mimi nazipiga, ndio kwa maana nimekuambia naweza kucheza kama kila mtu. Naweza kuwa kama steering, kuna muda nacheza kama supporter. Kuna muda kwenye movie nimepiga sini moja tu. Kwa sababu mimi ni mtu wa kwanza sikataagi sini au kukataa karata, hapana. Sababu mwigizaji inabidi upite kwenye karata zote kwa ajili ya kufundisha watu. Kikataa kuigiza kama vile muuni, na kuna wauni wengine inabidi wapate ujumbe. Kwa hiyo inabidi nipitie kwenye style ya kiuni. Sasa ukishasema mimi zote nikapita huko nimeheshimika, mimi ni mtu mkubwa. Ina maana uigizaji wako hujaugei power, ina maana kidesign fulani vile. Lakini ukiwa mwigizaji ambaye kidogo unagusa karata zote, naweza nikasema wewe uko perfect. Una uwezo.
Kwa hiyo mimi naweza nikacheza kama steering, kama supporter, kama mme wa mtu, kama mtoto, kama kuna zingine nacheza kama baba. Ina maana ni vile mimi nachukua uhalisia na makeup vyote yani.
Yeah. Pia tunapenda kuuliza swali lingine hapa kulingana na kazi yako ama tuseme kulingana na kipaji chako cha uigizaji na vitu vingine mbalimbali. Tuseme katika uigizaji wako ni vitu gani, tuseme sekta gani?
Hakikisha usikose kusubscribe au kujiabonner kwenye chaneli yetu Kitoko TV, kulike na kushare ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.
Kitoko TV, we are the best. We are the best.